Hiyo Kalvari, Yesu aliteswa, akaitwa na mzigo. Hiyo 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 hiyo, Yesu aliteswa Kalvari, akaitwa na mizigo. Hiyo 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 hiyo, Yesu aliteswa Kalvari, akaitwa na mzigo. Hey, hiyo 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 Kalvari, hiyo weza. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Maana pasipo yeye kututafuta nani leo hii angebeba msalaba wa dhambi zetu. Aha. Yesu aliteswa Kalvari, akaitwa na mizigo. Hey, hiyo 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 hiyo, hiyo Kalvari, hiyo Yesu aliteswa, akaitwa na mizigo. Hiyo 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 Kalvari, hiyo Kalvari. Yesu aliteswa Kalvari, na ushindi tulipata kwake kufa. Hiyo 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 Kalvari, hiyo. Hey. Yesu aliteswa Kalvari, na ushindi tulipata kwake kufa. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo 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 hiyo, hey, hiyo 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 Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo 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 hiyo, hey, hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo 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 Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, oh, hiyo Kalvari. Woza, twende wote namna hiyo. Hebu cheza mbele za Mungu wako. Aha. Woza. Hiyo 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 hiyo. Hiyo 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 hiyo. Hiyo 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 hiyo. Hey, hiyo Kalvari. Hiyo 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 hiyo. Hiyo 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 hiyo. Hey, Calvary. Yeah. Hiyo Calvary. Jericho, Jericho, Jericho. Ah, Jericho, Jericho, Jericho. Hayo Jericho, Jericho, Jericho. Ngome zimeanguka, Bwana ametutetea. Hizo ngome zimeanguka, Bwana ametutetea. Ngome zimeanguka, Bwana ametutetea. Ngome zimeanguka, Haya, angusha ngome waza. Angusha ngome waza. Ngome zimeanguka. Bwana ametutetea. Ngome zimeanguka. Bwana ametutetea. Hizo ngome zimeanguka. Huyo Bwana ametutetea. Hizo ngome, ngome. Huyo Bwana, Bwana, Bwana. Oh, hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Yesu ni mfalme, tena wafalme, Mungu mwenye nguvu. Ametenda kwangu, atatenda kwako. Huyu Yesu hakuwazia mema, mfalme wa wafalme, hakupenda kweli, hasemi uongo, hii kweli. Bwana Yesu. Aha, hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Oh, hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Oh, hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Hallelujah, hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Hallelujah. Yesu ni mfalme.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Muongeze tena Yesu makofi ya sifa. Ongeza makofi mengi mengi kwa Yesu. Haleluya. Tunakubariki Yesu kwa kuwa umwema. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, usilo liweza? Tazama, Tu kabisa. Mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Je, kuna neno, kuna neno Bwana usilo. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza. Hey. Je, kuna neno, kuna neno usilo, usilo. Je, kuna neno usilo Yesu, usilo Mfalme. Je, kuna neno, kuna neno usilo, usilo. Kuna neno Yesu, oh, usilo liweza, usilo liweza, usilo liweza, usilo liweza, usilo liweza, usilo, usilo, oh, usilo, hey, oh, usilo.
Baba yetu uliye mwema, tunakualika tena wakati umwema. Tunatamani kusikia sauti yako Bwana ikisema na kila mmoja kwa Roho wako Mtakatifu. Tunakualika Roho Mtakatifu, rafiki yetu mwema, we ujuaye kusema na kila mmoja, we ujuaye kutia moyo, e Bwana, kashuke utusaidie tena siku ya leo. Tugange Bwana, ukatuponye kwa Roho wako Mtakatifu. Nami nauliza uwepo wako tena Yehova, ukapite Bwana kwa kila mmoja, Mungu uzima. Aliyefika na shida uondoe Bwana Yesu shida, Mungu mbinguni, ukapate kumtua kila mzigo alio nao na kumpa neema, e Bwana. Ewe shetani sikia, achia anga hili, achia kila mahali, nami nang'oa kila pando la kuzimu linyamaze kimya kwa damu yako Yesu Kristo. Nauliza nguvu zako Yehova, e Bwana, tunapotafakari ujumbe wa leo, Bwana Yesu uwe na sisi, sema na kila mmoja e Bwana, na tupate kutiwa nguvu, tusonge mbele katikati ya safari ya kwenda mbinguni, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Amen.
Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, wakati huachi Bwana, Nakupenda, oh, oh, mnyunyizi wangu, oh, oh, nakupenda, nakupenda, Yesu nakupenda, oh, nakupenda, oh, mnyunyizi wangu, oh, hey, oh.
Tasoma neno la Mungu kwa siku ya leo, kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango ule wa 6 mistari miwili 15 hadi 16. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 15 hadi 16, nami ninasoma kwa msaada wa Mungu wetu. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Amen. Tukae. Kwa wale ambao mnaandika, somo linasema ukijikuta kwenye jaribu usiogope, maana vita sio vyako. Ukijikuta kwenye jaribu usiogope, maana vita sio vyako. Nataka niseme vitu vichache hapa katika somo hili. Kwanza ni habari za Nabii Elisha. Wale mliosikia habari za Nabii Elisha, ndio habari zake hizi. Nabii Elisha ameshika nafasi ya unabii baada ya kiongozi wake anaitwa Nabii Eliya, ambaye kwa kweli Nabii Eliya alikuwa ni mkali sana, tofauti mbali na Elisha. Elisha ni mpole halafu mnyenyekevu, lakini Eliya alikuwa akichokozwa, hasubiri kesho, anaagiza moto saa ile ile. Kwa hiyo Elisha ni nabii ambaye alichukua nafasi na kimsingi alipata ule upako kwa njia ambayo kidogo ni ngumu, lakini alipata. Aliambiwa na Eliya, omba nikupe unachotaka. Akasema, naomba unipe roho yako maradufu, maana yake upako maradufu. Ile huduma ya kinabii iliyokuwa ndani ya Eliya aipate Elisha maradufu, mara mbili yake. Akaambiwa, umeomba neno gumu, kama utaweza kuniona wakati naondoka utapata, haujaweza hautapata. Kwa hiyo wakaanza maandamano. Eliya akitembea naye anatembea, hatimaye akapata ule upako kwa kuachiwa vazi la Eliya, akalikamata. Na muujiza wa kwanza kuonekana kwake ni pale wakati anavuka mto wa Yordani. Lile vazi akalitumia kwa kuyapiga maji, na akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Maji yaligawanyika. Roho ile ikamuingia ndani ya kinabii, akaanza kutoa unabii wake, na alifanya mengi makubwa maeneo mbalimbali. Lakini pia huyu Elisha alikuwa mshauri mzuri sana kwa viongozi wengi wa taifa la Israeli. Kwa sababu hiyo ya ushauri wake, hapa ndo kwenye pointi, kwa sababu ya kuwa mshauri mzuri kwenye taifa lile, akaanza kuindwa. Sijui umenielewa? Yaani wakati mwingine kuwa kwenye jaribu sio mpaka umefanya dhambi, hiyo ujue kabisa. Wandugu mliookoka wa Kristo, kuwa kwenye jaribu sio mpaka umefanya dhambi. Huyu nabii Elisha akiwa mshauri mzuri wa wafalme kadhaa, akamsaidia mmoja kujikinga na vita kati yake na Washamu, kwamba wamepanga majeshi yao watapitia kona hii, kwa hiyo kabla ya kufika peleka majeshi kule. Ni mshauri. Na mimi niseme hili, hautafika popote pale kama hautakuwa na mshauri. Na mimi niseme kila mtu kwenye maisha yake anahitaji mshauri. Uwe ni mkubwa, uwe ni mdogo, unahitaji mshauri. Na mshauri mzuri ni hasa yule ambaye mwenye roho wa Mungu ndani yake. Semeni amina.
Ndio sababu Elisha anawindwa sasa, anatafutwa. Na Elisha alikuwa na mtumishi wake nyumbani kwake aliyembebea begi lake kwenda kwenye huduma. Wale upande wa kambi ya adui wakasema, nani anapeleka taarifa hizi za mipango yetu ya vita kwa mfalme wa Israeli? Maana tukienda tunapigwa, nani anapeleka taarifa? Wakamwambia kuna nabii mmoja anaitwa Elisha, huyo ndiye tatizo kwenye vita hii. Ukimkamata huyo, ukammaliza huyo, vita vimekwisha. Kwa hiyo akajipanga, akatuma majeshi yaende kumteka Elisha, na akawaambia mleteni mzima mzima hapa. Kwa hiyo jeshi likaondoka usiku wakati watu wamelala, likaenda hadi mahali Elisha alipokuwa kwenye kilima, amelala ndani na mtumishi wake. Wanaamka saa asubuhi, anatoka nje mtumishi wake aangalie, labda pengine afagie uwanja pale nje. Anatoka pale nje, anakuta ni balaa, machafuko. Akiangalia pande hii kuna majeshi, alafu kuna magari na watu wana silaha. Akiangalia pande hii ni kuna majeshi, kuna magari, wana silaha. Wamekaa pale, wamezunguka eneo lile lote, hakuna pa kupenyea. Kwa hiyo akarudi ndani, akamwambia bwana wangu, yani tumekwisha. Kwa lugha ya mtaani angesema mzee, kule nje kumenuka. Yaani huyu sasa hapa kaliki tena, hapa ni hatari. Amepata hofu, ameogopa, maana hajui kwamba watafanyaje. Akasema sasa tufanyeje? Sasa mwenzake kumbe yeye anafahamu vita vya kiroho, anafahamu, ni mtaalamu wa vita vile, anajua. Akatoka nje kwanza, akapotezea kama vile hajaona. Akamwambia mheshimiwa, usiogope. Kwa maana ya kwamba maana yake usikimbie hadi kimeeleweka. Maana ukishaogopa unaweza ukaanza kukimbia ovyo, ukaenda kujipeleka mwenyewe kwa adui, ukajimaliza mwenyewe. Akamwambia bwana mdogo, tulia, usiogope, hivi vita wewe viwezi, mimi ni mzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka niseme usiogope, vita sio vyako. Hata kama kuna majeshi yamepangwa pande zote, usiogope, vita sio vyako. Hakuna sababu ya kukimbia wala kutaharuki, maana ukiogopa lazima utapaniki. Na mimi niseme watu wengi wanafia kwenye majaribu kwa sababu ya kupaniki. Jaribu dogo tumesha paniki, halafu anajimaliza mwenyewe. Maana ukishapaniki akili yako haitafanya kazi vizuri, utaanza kukimbia ovyo ovyo. Mama mmoja, kulitokea tetemeko sehemu fulani, tetemeko la ardhi. Sasa limetokea, watu wanakimbia kutoka nje, yeye akaacha mtoto mchanga ndani, akaingia kwenye banda la bata, akabeba bata akijua ni mtoto wake, kakimbia nje, maana amepaniki, ameogopa. Anaenda sasa nje, amekaa ametulia kidogo, sasa pametulia, anataka sasa mtoto anyonye. Sasa anapeleka kwenye ziwa, anashangaa ni mdomo wa bata. Kisa nini? Alipaniki. Asingepaniki akili yake ingefanya kazi vizuri. Wakristo wengi wanafia kwenye matatizo kwa sababu ya kupaniki. Don't panic. Vita sio vyako, usipaniki. Jaribu likija, kaa tulia, uanze kujihoji kwamba limeingilia mlango upi na nilisaidie kwa namna gani. Elisha akasema, bwana mdogo, tulia, usiogope, walio na sisi ni wengi kuliko wao, anamwambia. Lakini mwenzake bado hajaelewa. Ili amsaidie zaidi, ndio akaingia kwenye maombi ya kumuombea mwenzake aliye naye, huyu aliye paniki, ili asimharibie vita vya kiroho. Jamani, vita vya kiroho usitumie nguvu za mwili, utaisha mapema. Vipime kwa jinsi ya rohoni, alafu tumia silaha za rohoni, na mojawapo ni maombi. Akasema, Bwana, naomba huyu ndugu yangu mfungue macho aweze kuona kwamba tuko chini ya ulinzi, tuko salama na tutatoka salama. Anasema, Bwana, mfungue macho. Alipofumbuliwa macho akaona, ala, kile kilima kimejaa majeshi na farasi na magari, alafu magari ya moto. Sasa hebu sikiliza, magari ya Elisha na mtumishi wake ni magari ya moto, alafu magari ya adui yana nini? Diesel na petroli. Yalete sasa uje kuona moto. Yule mtumishi baada ya kuona hivyo, ile roho ya kupaniki ikaisha, katulia, akasema kumbe hapa kuna kutoka salama bila kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Nami niseme hata kama upo katikati ya jaribu gumu, Kuna magonjwa 800 yamekuzunguka, yaambie kuna kutoka salama kwa jina la Yesu. Haleluya! Huwezi kufia humo. Acha yakusumbue kwa sasa, lakini bado kupitia imani ulionayo, utakaposimama katika imani alafu usipaniki, mimi nakwambia anza kuyatangazia kwamba ninyi magonjwa sio wa kwanza kuja hapa, walishakujaga wengi nikatoka salama, na leo natoka salama. Haleluya! Maana uzima ulionao una nguvu kuliko mapepo na majini. Acha wajipange na majeshi yao, acha wajipange waseme wakuroge. Mimi nakwambia hautarogeka, wataisha wao, wewe utaendelea. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Usije ukapaniki. Unashangaa mama kitu kidogo tu ameona message kwenye simu ya mume wake, message mbaya kidogo, mama anapaniki, anavunja mpaka simu, anakanyaga kwenye kabati, anakamata vikombe vyote anavunja vunja. Ukimhoji nini, anasema nahama nyumba hii. Alafu mwezi unaisha, vikombe vilishaisha, simu alishavunja vunja, mnaingia gharama mpya. Don't panic. Iwe message kwenye simu, iwe kwenye nini, usipaniki. Mwambie shetani hadi kieleweke, hapa hapa tunabanana, hapa hapa, huyu ni mume wangu, hapa hapa, siondoki ng'o. Usimpe adui nafasi kwa vitu vidogo tu. Majaribu yapo, lakini yapo ili tuyashinde kabisa. Huwezi kuitwa mshindi kama hujapita kwenye vita. Kwa hiyo Elisha akamwambia bwana mdogo, usiogope, hii vita sio yetu. Sababu ya sisi kutafuta, sababu ya ushauri wetu, tunaponya taifa letu, tunatafuta. Kwa hiyo usiogope, hii ni vita ya Mungu. Ndio baadaye Elisha hata anawaendea, anawaambia jamani, kwa kweli huu mji sio wenyewe, wala hapa sio penyewe, lakini baada ya kufanya maombi kwanza, Mungu naomba uwapige na upofu hao watu. Anaomba, yeye anacheza na mbingu, hachezi na wao, hachezi na jaribu, anacheza na mbingu. Mbingu inasema nini? Ukipata jaribu, kitu cha kwanza jamani ni kwenye maombi. Cheza na mbingu, mwambie Mungu limefika hili, limeingilia wapi, nitatokaje? Na Mungu atakwambia. Na mimi nasema kwenye maombi ni mazungumzo kati yako na Mungu. Likiingia jaribu, usichukue tu panga na shoka. Mengine sio ya panga na shoka. Jaribu likiingia, anza kwanza kwenye maombi, uongee kwanza na Baba wa mbinguni akwambie utumie njia gani, maana sio kila vita utatumia silaha. Silaha zinaachana. Ndipo akasema wapigwe na upofu kwa maombi tu. Halafu akamwambia jamani, njia hii sio yenyewe, mimi nitawapeleka. Amejitolea kuwasaidia, kumbe kwa kweli hawasaidii, anataka kuwatoa nishai. Walienda wenyewe, atawatoa nishai, wataenda nyumbani kwao wenyewe. Ndio wakamfuata Elisha, akawapeleka we hadi katikati ya mji wa Samaria kwenye taifa lao, mbele ya mfalme wake. Akatokea mfalme akapaniki, akasema hawa ni waue. Akamwambia no, don't panic, hawa si wa kuua hawa, nimeshawatoa nishai, nimeshawakamata, yaani ni kuwaua hawa. Hawa dawa yao watengenezee chai na mikate wale waende. Na hii ndio dawa ya adui. Wakaandaa mikate na chai wakala, wakaambiwa nendeni kwa bwana wenu. Inawezekana waliondoka na hofu kwamba hivi kweli tumeachiwa au tutakufa, lakini walienda. Sasa wakishaenda, nani atakubali kutumwa tena aende alikokamatwa akaachiwa? Haendi tena mtu. Kwa hiyo hawakwenda tena. Kwa nini? Wameshafundishwa adabu, sio kwa silaha, kwa maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimesema ukiwa kwenye jaribu, pengine ukutegemea, likatokea jaribu, usipaniki wala usiogope, kwa sababu sio wewe. Yule aliyekuokoa, aliyekusaidia maeneo mengi tu, huyo ndiye uzungumze naye. Usiangalie uzito wa shida iliyokupata, wala uzito wa adui wako, wala uzito wa silaha zao. Silaha zetu zina uweza katika Mungu wa kuvunja nini? Ngome za adui. Bwana Yesu asifiwe. Halafu huwa nampendaga mtu mmoja, mwanamke mmoja ambaye alikuwa na ndugu yake. Ndugu akawa amepata shida, ameugua. Halafu akatuma watu waende kumuita Yesu kwamba yule umpendaye rafiki yako Lazaro kwa kweli hawezi, tunaomba ukamsaidie. Yesu akapotezea siku kadha wa kadha, akwenda. Akamwambia, jamani, rafiki yetu ule ugonjwa alionao Sio mauti, ina maana hautammaliza. Kweli kaugua, lakini hautammaliza. Mpaka Lazaro akafa, watu wakazika siku 4, anatokea Yesu. Lakini bado huyu mama bado ana imani, pamoja na msiba na watu wengi wanalia, yeye bado ana imani, hajapaniki bado. Anaona Yesu anakuja, anaenda kumpokea Yesu. Yani anaacha umati wa msiba, anaenda kumpokea Yesu. Kamwambia, baba, kama ungewahi ndugu yangu asingelikufa. Lakini hata sasa naamini kwamba ukisema neno lolote kwa Mungu, Mungu atakupa. Hii ni imani kubwa. Huyu mtu hajapaniki kweli, msiba umeingia, lakini bado ana imani, bado hajaogopa. Kilichofuata, Lazaro akafufuliwa kwa sababu ya imani ya mtu mmoja ambaye hakuogopa. Na mimi niseme wakati mwingine, hata kama una mzigo wa tatizo kubwa kiasi gani, usiache kwenda kwenye maombi. Nenda kwenye maombi asubuhi, nenda jioni maombi. Watu wakishangaa kwamba jamani, ameacha nyumbani matatizo makubwa, ameacha nyumbani duka limenuna, wewe lifunge, nenda kwenye maombi. Baada ya maombi na duka litafufuliwa. Maana kukaa tu nyumbani kwa kuwa una majaribu, una matatizo, una magonjwa, hali yako ya uchumi sio nzuri, kukaa tu nyumbani sio tiba. Tiba ni kwenda nyumbani kwa Bwana. Huyu mama akaamua kuwaacha, akaenda kwa Yesu kumwambia, Bwana, naamini ya kwamba hata sasa unaweza kusema neno na Mungu atakupa. Na Yesu akasema neno, akaenda kwenye kaburi akamwambia Lazaro, njoo huku nje. Tunaye mtetezi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Hakuna sababu ya kuwa na woga usioweza kuzaa matunda. Hakuna sababu ya kukimbia vita. Ni lazima tusimame hadi kimeeleweka. Kama kuna vitu vimeharibika au vimeliwa, viweze kurudi kwa njia gani? Kwa njia ya maombi, kusimama kwenye maombi. Unajua ni hivi, shetani anatumia ufahamu wetu kuleta hofu ndani yetu. Ile milango mitano ya ufahamu anatumia ile ile milango mitano ya ufahamu. Aidha utasikia habari mbaya au utaona habari mbaya, lakini lengo anataka kutie hofu ili uache imani yako, halafu uende mahali penye hatari akumalize kiurahisi. Bado Mungu wetu ni mwema. Bwana asifiwe. Mshike mkono mwenzako, mwambie utatoka salama kwenye jaribu hilo. Mwambie tena utatoka salama kwenye jaribu hilo, halitakumaliza kabisa, maana Mungu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikaenda mahali fulani kwenye ibada moja hivi. Baada ya ibada ile kwisha, tukatoka na mchungaji wa pale. Mama moja akaja anakimbia mbio, akasema, jamani, samahani, msiondoke, mume wangu ni mgonjwa, nimempeleka kutibiwa mpaka imeshindikana, wakaniambia mrudishe nyumbani, halafu umpe dawa za maumivu tu asubirie kusafiri salama. Mama analia machozi, mama watu anasema baba hawezi kula, amelala kitandani, ili yale mpaka tumuinue tumnyweshe viuji kwa lazima, mmoja ashikilie mdomo, mwingine aweke uji ndio ameze, tunamshikilia, kukaa hawezi. Haja ndogo amefungiwa mrija. Tukaenda pale na mchungaji, kweli baba amelala kitandani kabisa, amelala. Lakini nikasikia ndani yangu kwamba Mungu anaweza kufanya kitu kwa ajili yake. Maana ukimwona hivi ukatumia macho ya kwenye nyama na damu haya, unaweza usiombe kabisa kwamba nitaombaje mbele ya marehemu huyu sasa. Maana anapumua kwa mbali sana, ukisema naye wala haelewi. Lakini nakumbuka niliwaambia tuombe, nikawaambia hata sasa anaweza akafanya kitu Mungu kwa ajili yake, tuombe. Tukaomba. Baada ya kuomba tuliimba wimbo unaosema usinipite Mwokozi, bila kumwambia amka. Aliamka mwenyewe kwenye kitanda akakaa, halafu akanyosha mkono hivi, tukamsalimia kwa mkono na akaanza kuzungumza. Yule mama alisogea nyuma namna hii, akafanya hivi, akajua sasa pengine ameshtuka ili akate roho. Wapi? Tukasema naye, tukaomba tena. Yule baba mpaka leo ni mzima. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo saa nyingine tunaposema kwamba yameshindikana, Mungu anaanzia pale pale aliposhindwa daktari wako, Mungu anaanzia pale pale. Kwa hiyo magonjwa yoyote ulionayo yanayokusumbua ambayo umeambiwa hayawezekani, leo yaambie kwamba inawezekana na mtatoka, mtabaki salama.
Haijalishi kwa majina yao, yawe ni majina makubwa, na kuambia tuna jina ambalo linapita majina yote, linapita akina kansa, linapita akina ukimwi, linapita mapepo yote, ni jina la Yesu. Kwa jina hilo utatoka salama asubuhi ya leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Akili yako haina matunda, lakini Roho Mtakatifu ana kazi yake kufanya kabisa. Na mwingine ambaye nampendaga ni ndugu yetu Musa, mtu mwenye imani kali, mtu ambaye alikuwa na kazi ya kuwatoa watu nchi ya utumwa waende nchi ya Kanani, lakini wanafika mahali wanakuta kuna vita kubwa. Wanaangalia nyuma kuna kivumbi kinawaka moto, wanaangalia mbele bahari ya Shamu inawasubiri, inawaambia ingieni wameze. Kushoto na kulia kuna milima. Watu wakaangua kilio, kwa lugha rahisi wakapaniki au wakaogopa kwamba leo tumeishia hapa, mipango yetu yote imeishia hapa. Lakini Musa akawaambia msiogope. Maana yake msikimbie. Jamani, vita huwa haikimbiwi. Ukikimbia vita, adui yako anapiga hapa kwenye kisogo hapa. Adui unakuwa naye ana kwa ana, wanasema macho kwa macho, uso kwa uso, hadi kimeeleweka. Hakuna ruhusa kukimbia kwenye vita. Umeshaanza vita vya kiroho, lazima ieleweke. Akawaambia msiogope Musa, msiogope, tulieni tu. Akawaambia tulieni, mngoje muone wokovu ambao Bwana atawafanyia leo. Alafu akawaambia hawa mnaoona wa Misri hao hamtawaona tena. Mtu mwenye imani hajaogopa, amesimama katika imani. Na watu wengine, unajua watu wengine wa Farao amepigwa mapigo 10 bado hajaridhika. Mimi nasemaga hili kwenye bahari ya Shamu ni pigo la 11. Maana hajasikia bado, anaenda tu kichwa kichwa, hajaenda bado, mapigo 10 hajaridhika bado. Baada ya kuambia msiogope, tulieni, alafu akagonga maji, njia ikaonekana, watu wakapita. Hakuna sababu ya kuhangaisha akili yako sana. Wewe cheza na mbingu. Yule aliyekuita, aliyekupa hizo akili, aliyekupa huo mwili, aliyekupa hilo duka, aliyekupa watoto na mume wako, cheza na huyo. Kikiharibika chochote kile, usiangalie mtu mwingine, angalia Mungu anasema nini. Mume uliye naye ni Bwana amekupa. Akianza kwenda mrama, usicheze na kitu kingine. Cheza na Mungu mwenyewe, mwambie Baba, huyu ni mume wangu, kwa nini aende kwenye nyumba ndogo? Funga na kuomba, atarudi mwenyewe tu. Sijui umenielewa? Hii vita huwa havikimbiwi. Mimi nakumbuka sana nikiwa mdogo, nikiwa shule ya msingi darasa la 5, nikaenda machungani siku moja. Wakati nachunga ng'ombe, akatokea simba akamata ndama mmoja. Nilishasikia habari kwamba simba ukimkimbia nawe atakung'ata. Kwa hiyo simkimbie. Kwa hiyo nikaokota mawe ya kutosha. Nikasogea pale kwenye ile ng'ombe na simba, nikaanza kuachia mawe. Halafu simba akatimua vumbi na kuunguruma sana, vumbi likatimka, simuoni hanioni. Na mimi nipo nimetoa macho hapo, siondoki. Vumbi linaisha, analo jiwe. Akatoa jiwe, alitimua mbio akaachia ng'ombe. Nikasogea pale, nikapiga yowe, watu wakaja. Ameshaacha ng'ombe. Wakasema wewe dogo umefanya, nimempiga mawe. Maana simba akikuangalia kuanzia miguuni hadi kwenye kichwa, akiona hujatetemeka anajua hapa nakufa. Anatimua mbio. Akiona umeanza za hapa anajua huyu ni wakula nyama huyu. Nilikuwa nimesimama imara. Nataka nikwambie, shetani ni kama tu simba anaunguruma kwa njia ya magonjwa, anafunga duka lako, kwenye ndoa yako, lakini ukisimama atatimua na kuacha vyote, na utampa Yesu sifa na utukufu. Kwa nini? Umesimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maana ya kuogopa. Ukijikuta kwenye jaribu usiogope, vita sio vyako. Na nimekuambia kwenye vita sio lazima umefanya dhambi. Watu wengine mnahangaika, unatafuta dhambi hadi kwenye wigi. Ulikuwa unasuka, unaacha kusuka. Nini? Majaribu yamezidi mno, pengine msuko huu sio wenyewe. Ulikuwa unavaa soksi, unaacha kuvaa soksi, unaanza kutembea peku. Nini? Majaribu ni mengi, pengine viatu wapi na wapi bwana. Mpaka unaanza kutunga na unabii ambao sio wenyewe.
Unatumia na maandiko kwamba jamani, unajua ukila vizuri sana, ukavaa vizuri sana, ukaoga ni dhambi unapata. Hivyo vitu vyote vizuri tumepewa na yeye, vikianza kupungua tumwambia viongeze. Ikija vita vya kiroho tupigane kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi na vigeregere. Kwa hiyo shetani anatumia ufahamu wako kukuletea woga na hofu, anatumia ufahamu wako. Na ndio maana kuna wenzetu ambao walitumwa kwenda kuiangalia nchi ya ahadi, kuipeleleza. Wametumwa waende kuiona ile nchi ikoje, wakaenda watu 12. Lakini watu wengine wote wakajawa na hofu baada ya kuona mijitu mirefu, mingine mikubwa, mapande ya watu, wakasema jamani, yani sisi kule kwenye ile nchi ni kama tu tupanzi tudogo tudogo. Lakini watu wawili wakasema jamani, wala msiogope, ile nchi tumeshapewa na Mungu. Kwa kweli ile nchi ni ya kwetu. Wakawatia moyo watu. Shetani ana maneno ya kuleta hofu. Anaweza akatumia watu unaokaa nao wale wale, anaweza akatumia vitu ulivyo navyo, anaweza akatumia nchi yako kuleta hofu. Mimi nakwambia usiogope. Inapobadilika milima au hali ya hewa, Mungu wetu habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele, na baraka zako zipo tu. Mtu asikudanganye kwamba imeshindikana. Bado inawezekana. Inawezekana kuponywa tena, bado inawezekana kubarikiwa tena, bado inawezekana ndoa yako kuwa na amani tena, bado inawezekana watoto wako kuwa na akili njema tena. Unaanza kuwataja watoto majina ya ajabu ajabu, kisa nini? Unasema yani nimeshindwa, wamenishinda. Hakuna mtoto anaweza akamshinda Yesu kumnyosha. Kwa Yesu yote inawezekana. Kwa hiyo ukiwa kwenye jaribu usiogope, maana ukiogopa utaenda nje ya reli. Nielewa eh? Woga ndio unafanya mtu ashindwe, au akitoka mle ametoka ameumia. Kuna vitu vitatu: unaweza ukaingia kwenye jaribu ukatoka salama, au ukatoka umeumia, au usitoke kafia mle mle. Yako matatu. Ukiwa kwenye jaribu yako mangapi? Matatu. Unaweza ukafia mle mle, au ukatoka lakini umeumia, au ukatoka salama. Wewe sasa ndio uchague kwamba unataka utoke salama. Ni lazima uwe imara, yani usiogope. Na mimi nikuulize, saa nyingine hahitaji kusubiri mtaalamu wa kuomba. Saa nyingine ni wewe tu ujiongeze mwenyewe kwa maombi yako mwenyewe. Hata kama hakuna mtu akukuomba na wewe mwenyewe utaomba mwenyewe. Na mimi nikuulize, huyu nabii Elisha alimwalika nani aende kumpa msaada kwenye vita vile? Hakualika mtu, alikuwa ni yeye na mtumishi wake, lakini wakapigana hadi kaeleweka. Haya, mtu mwingine anaitwa Yona aliyekuwa amemezwa ndani ya tumbo la samaki, alimwalika nani amsaidie kuomba, au alimpigia simu nani amsaidie kuomba? Leo mniambie wapendwa katika Bwana, Yona alimpigia simu nani? Hello? Yona alijiongeza mwenyewe, lakini kwa kweli amejiongeza akiwa ndani ya jaribu, akiwa ndani ya tatizo, kwenye tumbo la samaki amemezwa, lakini akajiongeza, akapiga maombi na dua akiwa ndani ya tatizo. Baada ya maombi na dua, Bwana akasikia. Aliposikia hakusema na Yona, alisema na tatizo, alisema na samaki kwamba huyu sio wa kumezwa, huyu ni wa kutapikwa. Ndio samaki akapata kichefuchefu, akaenda akamtapika ng'ambo ya ile nchi. Si umenielewa? Jiongeze mwenyewe, usisubiri maombi ya mtu fulani. Usije ukafia kwenye mateso wakati uwezekano wa kutoka mle upo. Jiongeze mwenyewe. Wengine mafundi kweli kweli wa kupiga simu kwa wachungaji, mchungaji naomba kwa kweli ufunge na kuomba. Ye mwenyewe anatwanga mikate asubuhi mpaka jioni, lakini anasema nipo kwenye tatizo. Yona akajiongeza mwenyewe, akapata ukombozi mwenyewe. Wewe jiongeze, uliambie tatizo, mimi sio wa kuishi hapa, nataka uniachie, na kwa kweli takuachia. Maana Mungu atasema nalo kwamba huyu sio wa kumezwa, hakai hapa, hapa sio mahali pake, mwachie. Sasa bahati mbaya watu wengine tulishaanza kujimilikisha matatizo. Unajua kujimilikisha eh?
Unasema tuwaache wenye ndoa nzuri wale raha, sisi za kwetu zilishaenda mrama. Nani kasema? Unajimilikisha matatizo. Unasema sisi wengine ambao hatuna hali nzuri ya uchumi tuendelee kuhangaika, wenye nazo waendelee kula. Nani kasema hivyo? Wewe ndiye mwenye nazo, maana Yesu uliye naye ni mtaji tosha. Sijui umenielewa mpendwa? Usijimilikishe matatizo kwamba wengine mmezaa watoto, mimi nimezaa tu mazezeta. Nani kasema hivyo? Jifunze kujitangazia kwamba nimezaa watoto tena wenye akili, watasoma, watapata kazi, watamkie maneno ya baraka. Sio tu wao, wewe mwenyewe pia jitamkie maneno ya baraka kwamba wewe ni mbarikiwa na wewe uko hai, wewe ni mshindi, ili hata yale matatizo yanaposikia yaone ala, kumbe hapa tumekosea namba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaone kwamba tumekosea namba, hapa sio mahali petu, yanaanza kuondoka yenyewe. Usiyaruhusu matatizo yafanye kambi kwako alafu yaanze kualikana. Na mimi nataka asubuhi ya leo nitaomba na wewe kwamba chochote ambacho kimekuzingira, kinachofanya ukose amani, kinachofanya uogope, uishi na mashaka na wasiwasi. Kwa nini uwe na mashaka? Mungu amekuumba vizuri, una akili timamu, amekupa na nguvu, amekupa na afya. Kwa nini uishi kwa mashaka na wasiwasi wakati Mungu aliye hai yupo kwa ajili yako? Nataka kusema asubuhi ya leo lazima tuiambie ile hofu iliyo ndani yako ikuachie. Kama ni hofu ya magonjwa ikuachie, kama ni laana zikuachie, kama ni hali ngumu ya uchumi upate hali nzuri ya uchumi, maana kwa Yesu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami niseme wakati mwingine hata hali ngumu ya uchumi ni kwa kuwa tu hatujawasikiliza washauri wetu. Na mimi nishakwambia kwamba kila mtu ana mshauri wake. Bila mshauri hautaenda popote. Na saa nyingine mshauri mwingine ni mtu ambaye hata huwezi kwamba ni yeye kweli, huwezi kuamini. Yaani mtu wa ajabu ajabu, pengine mtu mdogo sana, pengine hana elimu, pengine kazuba, lakini ndiyo mshauri wako. Yaani iko hivi, wewe una maono yako, au tungesema ndoto yako. Ndoto yako ili iende, unahitaji mtu wa kuitafsiri ndoto yako, alafu wewe uende kwenye conclusion. Bila hivyo huwezi kwenda mbali. Utanielewa tu. Kwani ndugu yetu Farao, nani alimsaidia kufanikiwa? Ni mtu mwingine, sio yeye. Tena mtu wa ajabu, tena mtu aliyekuwa gerezani, aliyekuwa mfungwa, mtumwa, ndiye kamsaidia. Yeye Farao alikuwa na ndoto, alikuwa na ndoto yake anayo, lakini anataka mtu wa kuitafsiri. Ndio akatafuta somi akakosa, akaalika waganga akakosa, akaambiwa kuna mtu mmoja lakini yupo gerezani, anaweza akafanya nini? Akakusaidia. Ndio akamuita, akaja pale, akamwambia nipe nafasi, nitakwambia maana ya ndoto yako hiyo. Unahitaji kupata mtu ambaye ni mshauri wako wewe, hawe ni mkubwa awe ni mdogo, hautaenda popote. Yeyote aliyefanikiwa kiuchumi, aliyefanikiwa kwenye ndoa, iwe ni kiroho, lazima ana ushauri, ana mshauri wake anayemsaidia mambo yake yaende. Kweli yeye ana ndoto, ana mipango yake, lakini ili itimie anahitaji mtu wa kufanya nini? Wa kumpa tafsiri. Yusufu akaomba, akaenda kwa kiongozi yule Farao, akamwambia ndoto yako ni hivi, na akamweleza maana yake. Alipomwambia yeye akaenda kwenye conclusion kumalizia, akamwambia basi sasa bwana, hii kazi ili iende vizuri, wewe ndiye utakayesimamia ili iende vizuri. Kwa hiyo katika maisha tunaenda namna hiyo, usikae peke yako, lazima kuna mshauri, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye kazi, lazima kuna mshauri. Inategemeana mnamsikilizaje na mnamuelewaje. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wapo kwenye familia, mtu mdogo mdogo, lakini ndani yake ana roho wa Mungu ndani yake. Ukimsikiliza huyo mambo yananyoka, hamjamsikia huyo yanapinda mpaka kesho. Sijui umenielewa? Kwa ni vizuri kusimama katika imani bila kuwa na woga na kuwatumia watu ambao ni washauri wako wakusaidie ili kufika malengo ambayo umejiwekea. Maana lazima baraka zako zipo tu. Na ukiona una vita kubwa, maana yake baraka zako ni kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unawaza kufungua tu kuuza karanga kwenye kopo, nani akupiga vita? Utapata karanga nyingi tu. Lakini ukianza kuwaza kwamba nataka nimiliki viwanda, na vita vyake ni kubwa sana.
Mpaka ufike pale vita vyake ni kubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini, unahitaji kutembea kwa tahadhari, unahitaji kutembea kwa jinsi ya rohoni. Nje ya pale utahangaika, alafu utakufa na baraka zako zipo. Siku unakufa unaenda mbinguni, unamwambia Yesu, nilikaa niliteseka mno. Alafu Yesu mwenyewe anakufungulia kabati. Nakwambia angalia, hizi nguo zote zilikuwa za kwako. Haya magari yalikuwa ni yako. Lakini sasa ukuomba. Yaani saa nyingine tumeishi kwa taabu, kisa nini? Hatujaomba. Hatujamwambia Mungu tunataka tupate nini. Na mara nyingi waombaji wengi anaweza kaishia kwenye kulia tu. Kwa nini? Tatizo limemtinga, amepaniki, anaanza maombi mwanzo mpaka mwisho ni kulia, hatamki maneno. Jamani, kwenye maombi tamka maneno. Anasema hoja zenye nguvu kwamba upo kwenye tatizo, wamtaka Mungu afanye nini? Na hata asubuhi ya leo upo kwenye tatizo, iwe ni kwenye magonjwa, hali ngumu ya uchumi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye masomo, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ofisi yako kazini, unataka Mungu afanye nini? Hayo unayotaka Mungu afanye, sasa ndio umwambie kinagaubaga. Na bahati njema kwenye somo la leo anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye mizigo. Ili mtu asumbuke lazima kuwe na jaribu, kuwe na tatizo. Anaweza akapata usumbufu kimawazo, nafsi yake na mwili pia. Kwa hiyo popote ambapo unasumbuka, tumeshaalikwa na Yesu kwamba tuende kwake tumwambie. Yule aliyetenda kwa Martha, aliyetenda kwa yule mgonjwa ambaye alikuwa amekaa miaka mingi anaumwa, akamponya akainuka. Aliyetenda kwa watu mbalimbali anaweza akatenda na leo hata kwako kama tu utaamini. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaamini? Je, unaamini kwamba inawezekana? Nauliza hivi, unaamini kwamba inawezekana? Nitaomba nawe asubuhi ya leo. Na kabisa nikwambie utapata ushuhuda. Kabisa utapata ushuhuda. Nitaomba nawe asubuhi ya leo. Chochote ambacho kimeshindikana kwa miaka mingi, haijalishi umeenda kwa mitume na manabii wa aina mbalimbali, wamekuombea imeshindikana. Nataka nikwambie, tunataka tumwambie Yesu kwamba asimame kwa ajili yako, na utashangaa linafunguliwa, na utashangaa unapokea, na utashangaa unapona, na utashangaa mambo yananyoka. Yatakaponyoka mambo yako, usimpe sifa na heshima mchungaji Makala, mpe sifa na heshima Yesu atakayekutendea asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame, alafu watu kuabudu kidogo. Wanaotamani kufika mbele wafike mbele, niombe nao asubuhi ya leo. Chochote kinachokusumbua tunaenda kusema na Yesu asubuhi ya leo kwa ajili yako. Na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, nao tutaomba nao. Shida ambayo inakusumbua, maombi hayana umbali, uwe nje ya nchi, tutaomba pia kwa ajili yako. Yes. Nyosha mikono yako juu, omba.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unayekuja mbele, njoo mbele tuombe nawe asubuhi ya leo. Yes.
Imba wewe ni Mungu. Oh, imba wewe, wewe ni Mungu wetu, Mungu wetu. Oh, imba wewe, wewe ni Mungu wetu, Mungu.
Nawe asubuhi ya leo, lakini pia na wewe mwambie Mungu hitaji lako, atafanya kitu leo kwa ajili yako. Baba uliye mwema, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wewe utendaye mema e Bwana, ninakualika tena Mungu e Baba asubuhi ya leo. Angalia watu wako e Bwana waliofika kwako Mungu e Baba, ambao ndani yao wana mahitaji yao e Bwana, wanatamani kupokea e Bwana. Nami naomba Roho Mtakatifu uliye mwema sana, wewe ututiae moyo, wewe unayeponya e Bwana, naomba utembee e Bwana kila mahali palipo na shida. Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, ninaomba e Bwana ukaingilie kati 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 yao e Bwana, kama kuna nguvu za giza, roho ya mateso iliyo ndani yao iliyowatesa kwa miaka mingi, e Bwana, asubuhi ya leo ninaiamuru sasa, toka na kuachia nguvu za giza, roho ya mateso, roho ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, toka mwachie mtu huyu, toka mwachie mtu huyu, nguvu za kipepo, toka mwachie, iwe laana zote, ziwe za ukoo, ziwe za kitaifa, toka mwachie mtu huyu kila mahali ulipokaa, ewe mateso, iwe kwenye uchumi wake, iwe kwenye ndoa yake, ninakuamuru toka mwachie kwa damu ya Yesu. Ninang'oa kila pando la kuzimu, ndoa ya mateso, nguvu za giza, toka mwachie, balaa zote, mikosi, toka achia. Nami nang'oa kila pando la kuzimu ambalo adui amepanda ndani yao, mapando ya magonjwa yanang'olewa, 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 toka mwachie. Roho ya mapepo na mizimu inayomtesa kwenye mwili wake, kwenye ndoa yake, toka mwachie. Kila mahali, kila mahali aliyekaa mbele hapa, ewe Yesu mwenye nguvu na uweza, mtembelee Bwana hadi kwenye viti, mtembelee Bwana, nyosha mkono wako Yesu ukamguse Bwana, ili hayo mateso leo iwe mwisho, apate kutoka ndani ya mateso, apate kutoka ndani ya mateso, atoke asubuhi ya leo. Nguvu za giza mwachieni, enyi mateso achieni, achieni afya yake, achieni kazi zake, achieni ndoa yake, achieni kila mahali, watoto mwachie, toka mwachie kwa damu ya Yesu. Ninaharibu nguvu za giza, toka na kuachia kila ufalme ulioingia ndani yake mateso, toka mwachie laana zote kila mahali wanaotusikia kwa njia ya mtandao, nje ya nchi. Wewe pokea uzima wako asubuhi ya leo, pokea uzima wako asubuhi ya leo, ubarikiwe na Bwana. Hayo mateso yakome sasa, hizo laana ziondoke sasa. Kila mateso ulio nayo hapo nyumbani kwako, hapo ulipokaa, iwe kwenye gari, iwe kila mahali uliko, yatoke na kuachia. Kila mateso yawe yametumwa kichawi asubuhi ya leo, tunaachilia moto, moto wa Yesu kwenye mateso hayo, kwenye nguvu za uchawi, vikao vyavunje vinyamaze kimya, vikao vyao vya mateso vivunjike asubuhi ya leo. Wanapokaa vikao vyao viharibike kwa damu ya Yesu. Laana zote wanazotuma ziharibike kwa damu ya Yesu. Nami naachilia moto kwenye kambi ya adui, kwenye kambi ya adui, kila mlango wa adui na ufunga asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Toka na kumwachia. Naachilia moto kwenye nguvu za giza, toka mwachie. Enyi mateso, leo ni mwisho. Huyo atoke, huyo atoke salama kwenye mateso, atoke salama kwenye laana, atoke salama, iwe kwenye moto, atoke salama. Kila eneo ambalo mateso amekaa nayo yanayomtesa yamwachie sasa. Kila samaki aliyemeza afya yake amtapike, aliyemeza uchumi wake amtapike, aliyemeza ndoa yake aitapike, aitapike hiyo ndoa, tapika hiyo ndoa, tapika hiyo ndoa, tapika hiyo ndoa. Natangaza amani kwenye hiyo ndoa, natangaza amani kwenye kazi yake, natangaza amani kwenye moyo wake, natangaza uzima na afya kila mahali. Enyi mateso, leo ni mwisho, funguka, toka, mwachie. Kila laana zilizokuja ndani yake, toka mwachie. Roho ya mapoza, toka mwachie. Kwa nini afungue duka alafu life? Toka mwachie. Roho zote za mapoza na zingoa, toka mwachie. Natangaza uponyaji kwa damu ya Yesu asubuhi ya leo. Natangaza uzima ndani yake. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea baraka kwa damu ya Yesu. Tangu sasa wewe sio mlaaniwa tena, bali ni mbarikiwa. Wewe sio mgonjwa tena, wewe ni mzima. Wewe sio maskini tena, wewe ni tajiri. Kwa damu ya Yesu pokea, kwa damu ya Yesu pokea, kwa damu ya Yesu pokea. Roho ya kuonewa kwenye ndoa yako wasikuonee tena. Hiyo milango inafungwa ya mateso kwenye ndoa, roho ya magomvi inapigwa, ikuachie, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru tangu sasa. Jesus, pokea kwa jina la Yesu. Jesus, naomba usimame, nenda kwenye kiti pole pole, kakae kwenye kiti. Palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, palipo Roho Mwema, tunakupa sifa na heshima e Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Umetuhudumia kwa neno, lakini pia umetuponya. Pokea sifa na heshima e Bwana. Nami nawakabidhi wote watu wako kwenye mikono yako Yesu, mikono ya neema e Bwana. Naomba ututunze, utulinde, na wote wanaotusikia Bwana Yesu, upendo wako upate kuwafunika katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Naomba ukae, naomba ukae, naomba ukae. Labda huenda unifahamu. Ninaitwa Mchungaji Damiano Makala Kishai. Nimezaliwa Singida, namtumikia Bwana Shinyanga, lakini kwa muda ni mwanafunzi pale Makumira chuoni. Nawapenda na ninawaombea. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Haleluya kwa Yesu. Basi baada ya hili tendo nitakalolifanya hivi sasa, tutatoa sadaka ya shukrani ya wiki, na baada ya shukrani ya wiki, kabla ya shukrani ya wiki kuna watu watatoa shukrani, na baada ya shukrani ya hao wenzetu watakaotoa shukrani tutaungana nao kwa ajili ya kutoa shukrani ya wiki. Lakini kuna neno moja la muhimu sana. Wiki ijayo tunapokea wageni hapa kwenye usharika wetu Kijitonyama hapa usharikani. Hao watu wanatokea Marekani, marafiki wetu wale 7 wanatutembelea na ni marafiki zetu kweli kweli. Sasa safari ya kutoka kule Marekani mpaka wafike hapa ni safari ndefu sana, inahitaji sana maombi. Sasa naomba tusimame wote kwa ujumla tuombe kwa ajili ya wageni wetu hawa. Amen. Ngoja nikwambie, wewe uko hapa Tanzania, kuna watu wako Norway wanaomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania na wanaomba kwa ajili yako hapa wewe Kijitonyama, ili upate kubarikiwa na wewe upate kufunguliwa. Muombee aliye jirani yako. Amina. Maombi ni silaha sana, sio ya kubeza. Maombi ni muhimu sana. Sasa sema neno juu ya safari. Wanatoka kwenye gari wanaingia kwenye ndege, alafu kwenye ndege sijui watafikia nchi gani, alafu watoke pale ndio waingie kwenye nchi yetu ya Tanzania. Wanashuka pale Kipawa, wana mabegi yao, wanahitaji kupata afya nzuri, wanahitaji kutembea vizuri bila misukosuko, na mnavyojua hali siku hizi. Alafu vile vile wanapoingia kwenye nchi yetu watakunywa maji, watavuta hewa, watafanya hiki na kile, watatembea sehemu mbalimbali. Sasa tuwaombee hivi vyote ambavyo vingeweza kuwazuru visionekane tena ndani ya safari yao. Amen. Maana tunapopokea wageni tunapata baraka. Sema neno, nyosha mkono juu yao. Nyosha mkono juu yao. Katika ulimwengu wa roho wanaonekana, kimwili huwaoni, lakini katika ulimwengu wa roho wanaonekana. Sema neno juu ya hao marafiki zetu ambao ni wageni wetu. Sema neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kupokea wageni wetu ambao tutawapokea katika wiki ijayo. Jumla yao yumo mchungaji na watu wengine, jumla yao ni 7. Mungu mfalme wa mbinguni, mkono wako si mfupi hata ushindwe kuwashika mahali ambapo wanapoondoka pale Marekani katika nchi yao. Mungu, wanapanda vyombo mbalimbali vya kuweza kuwafikisha kutoka Ulaya na kuingia katika nchi ya Afrika. Na zaidi Mungu, watakapoingia katika Afrika Mashariki na Kati, mahali hapa ambapo ni Dar es Salaam, Tanzania, e Bwana, Na zaidi Mungu anaingia katika usharika wetu katika jimbo la Kinondoni au jimbo la Kaskazini. Bwana Yesu mfalme wa mbinguni, ukaweze kuwagusa kipekee Bwana, na kuwalinda na kuwatunza na kubariki vyombo vile watakavyovipanda katika jina la Yesu. Yule adui shetani ibilisi ashindwe katika safari yao. Ukabariki ndege watakazopanda, ukabariki magari watakayopanda, ukabariki hata hewa watakayovuta, ukabariki hata vyakula watakavyokula, ukabariki mahali popote watakapotembea. E Mungu mfalme wa mbinguni, ninawachovya kwenye kisima cha damu ya Yesu. Hakika Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu ukaweze kuonekana ndani yao, katikati yao Bwana, usiwaache peke yao. Mungu mfalme wa mbinguni, wanapoondoka wanaacha ndugu zao, rafiki zao na watoto wao. Bwana Yesu mfalme wa majeshi, zidi kuwalinda mahali palipo katika jina la Yesu. Watembelee Mungu. Na saizi Bwana wamo wanatafakari, wanaandaa Baba kila mipango, ratiba zao na kila kitu. Bwana Yesu mfalme wa mbinguni kaonekane. Hata Mungu mfalme wa mbinguni, kusitokee itilafu ya aina yote, roho za kutaabisha, roho chafu, nguvu za giza, roho zingine zote zinazofanana kama hizo zishindwe katika jina la Yesu. Na zaidi Mungu Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu ni mwema, tena unatupenda, tena unatupenda upeo. Na kwa ajili ya hawa wageni wetu Bwana, uzidi Baba kuwatunza ili wafike salama katika nchi yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Tuketi watu wa Mungu, na wale ambao wanakuja kutoa shukrani tunawakaribisha. Baba mchungaji, karibu.
Tasoma Zaburi kwa ajili yao. Zaburi ya 118, Zaburi 118 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Nami nasoma kwa msaada wa Mungu wetu. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa kwa fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa kwa fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atatenda nini? Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, unayetutunza na kutulinda usiku na mchana, wamesogea mbele zako watu wako tena Mungu asubuhi ya leo, wametambua uwepo wako na ulinzi wako katikati ya maisha yao. Wameona sababu ya kuja mbele zako asubuhi ya leo kukushukuru sana kwa matendo yako makuu kwao. Nami naomba Yesu kwa ajili yao uzidi kuwatunza na kuwalinda kwa neema yako ya pekee. Waendelee kuona mkono wako wa baraka tele katikati ya kuishi kwao. Nami nakusihi Baba upate kupokea shukrani yao, lakini pia ndani yao iko mipango iliyo mbele yao pia, nami naikabidhi kwako. Naomba usikie kuomba kwao, naomba usikie haja zao, naomba usikie mahitaji yao, naomba usikie nia zao. E Bwana, uendelee kuwasaidia, waweke panapo nafasi nzuri, uendelee kuongeza afya njema katikati ya miili yao, uendelee kuongeza amani katika nyumba zao, uendelee kuongeza baraka katikati ya kazi ya mikono yao, na zaidi Bwana ukapate kukaa upande wao, ukipigana upande wao, maana vita vyao ni vyako. Baba, usimame kwa ajili yao, watetee na kuwapigania.
Wanapopita katikati ya changamoto mbalimbali, mkono wako wa neema usiwaache wakateketea, bali wainue na kuwaponya. Lakini sio wao tu, na wengine wote ambao wamekaa kwenye viti na wengine hata wanasikia kwa njia mbalimbali, kwa njia ya mtandao, nao wana mahitaji yao. Bwana Yesu, husika nao. Nyosha mkono wako wa neema, uwabariki mmoja mmoja kwa kadri ya uhitaji wake. Neema yako na upendo wako Yesu upate kuwa juu yao, ili wakutukuze. Epusha hatari zote katikati ya kuishi kwao, roho ya hasara na kuonewa ikanyamaze kimya na kushindwa kwa damu yako Yesu Kristo, bali ushindi daima na kibali mbele ya uso wako wakipate, na Mungu upate kutukuzwa. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibuni wachache mkawakilisha. Mungu aliyewatunza na kuwalinda na mkaona umuhimu wa kumshukuru, aendelee kuwabariki na kuwalinda, ainue na kuwapa na kuwafadhili, na asiache kuwapa amani yake katikati ya kuishi kwenu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Karibuni mkatoe sadaka.
Sasa tutatoa sadaka ya shukrani ya wiki, tukaunga mkono na hao wenzetu waliotoa shukrani. Nikaribishe kwaya ya Uinjilisti. Niliwahi kusikia wimbo mmoja mnaimba pale Manerumango wakati tumeenda kwenye shughuli maalum pale, kuna wimbo mliimba. Ule wimbo ninaupendekeza kama unawezekana kupatikana basi tuimbe, yani chaguo langu. Wimbo ambao unazungumzia makabila yote. Yani ule wimbo yani unanivutia sana, siujui kichwa chake. Na wale ambao Jumapili iliyopita hawakuweza kupata muda wa kuja kutoa shukrani ya fungu la 10, basi tunawakaribisha.
Japo ni ndogo itafanya mengi. Yuko wapi Yusufu wa leo? Wako wapi mitume wa leo? Iko wapi imani ile kwa watu wa Mungu? Tafuteni imani ile kwa bidii, iwe ni ngao ya kushinda katika vita, vita vya wokovu. Tafuteni imani ile kwa bidii, iwe ni ngao ya kushinda katika vita, vita vya wokovu. Iko wapi ile imani ya kwanza? Japo ni ndogo itafanya mengi. Yuko wapi Yusufu wa leo? Wako wapi mitume wa leo? Iko wapi imani ile kwa watu wa Mungu? Iko wapi ile imani ya kwanza? Japo ni ndogo itafanya mengi. Yuko wapi Yusufu wa leo? Wako wapi mitume wa leo? Iko wapi imani ile kwa watu wa Mungu? Iko wapi ile imani ya kwanza? Japo ni ndogo itafanya mengi. Yuko wapi Yusufu wa leo? Wako wapi mitume wa leo? Iko wapi imani ile kwa watu wa Mungu? Iko wapi ile imani ya kwanza? Japo ni ndogo itafanya mengi. Yuko wapi Yusufu wa leo? Wako wapi mitume wa leo? Iko wapi imani ile kwa watu wa Mungu?
Asante sana kwa uimbaji na salamu Yesu. Tata ndiyo. Tuombe kwa ajili ya matoleo. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya Tukuleteayo sasa na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nene. Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika maeneo yetu, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Sala ya Bwana.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda, uso wake uende nawe akufadhili, na Bwana akupe amani yake, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru Mungu wetu uliye mwema, uliyekuwa nasi mwanzo wa ibada mpaka mwisho wake. Tunaomba baraka yako itembee na kila mmoja tunapotawanyika sasa. Ulinzi wako Yesu utembee na kila mmoja, usiache kutubariki na kutulinda tunapokwenda manyumbani mwetu. Tunaomba hivi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Ndio tumefika mwisho ibada hii ya kwanza. Tunawakaribisha tena kwenye ibada nyingine. Niwaombe praise team kama mpo, mje msifu Mungu wakati tunatoka. Kuna vitu vya mnada, samahani. Kuna vitu vya mnada. Wale wataalamu wa mnada tunawaomba, tunawakaribisha. Kuna vitu vya mnada viko pale. Kabla ya mnada basi tumkaribishe mtu wa tehama. Karibu sana. Au kwa ajili ya tehama. Yes. Kwa ajili ya tehama. Tunaanza na mnada kwa ajili ya kitu kizuri ambacho kwa ajili ya tehama.
Usiondoke, huu mnada unatuhusu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tuna sadaka kwa ajili ya tehama. Tunaendelea na taratibu zetu. Hichi ni kikoi, kinafanana na ile rangi wanazotumia wana wa Israeli, mavazi yale. Naomba bei tafadhali, kikoi kwa ajili ya tehama. Naomba bei, naomba bei 10,000. Nani alisema 10,000? Asante, 10,000. Kikoi 10,000. 10,000. 10 mara ya kwanza, 15,000. 50,000, nyosha mkono. 50,000.